Bado tuko duniani ambapo kila mtu anajaribu kutafuta nguvu, iwe ni nguvu kijeshi, kiuchumi, kiteknolojia, maadamu amekuwa yeye ni mwenye nguvu kuliko mwingine. Tunakumbuka hasimu mkubwa sana wa Marekani ni Mchina, ndiyo hasimu mkubwa sana wa Marekani, na ndiye Mchina ndiye anayemtishia sana Marekani. Ukiangalia sasa vita ambavyo viko, vita vya kiuchumi, lakini kuna vita pia vya kiteknolojia. Hatujaingia bado kwenye vita vya kijeshi, lakini kwenye vita hivi vya kijeshi, Mchina juzi hapa mnakumbuka alivyoonyesha lile gwaride la miaka 80 ya ushindi baada ya kuishinda Japan. Okay, huko hatujaingia sana, lakini silaha ambazo Mchina anajiandaa nazo ni kwa ajili ya, maona yeye mwenyewe anaongea wazi kabisa, anasema hizi ni kwa ajili ya mtaalam kule Donald Trump, zitamfuata huko, zitamfikia. Salamu zikufikie huko uliko. Kwa hiyo hii sasa imekuwa ni, tunakumbuka Trump alipoingia madarakani alianza kwa kusema kwamba anaanza na ushuru, akaanza kuweka ushuru kwa bidhaa zote za China zinazoingia ndani ya Marekani, mara ushuru 100%, ushuru kaenda sio asilimia ngapi, naye Mchina anaweka hivi, naye huyu anaweka hivi, naye huyu anaweka hivi. Lakini mwisho wa siku ni kwamba okay, walikuja kuelewana. Ila hapa juzi tena baada ya China kuweka vikwazo kwa madini adimu ambayo Marekani huwa ndio ananufaika nayo kutokea China, kwa sababu hii idara ya hayo madini kushughulikia yako iko China. Kwa baada ya kuweka vikwazo, Marekani naye akaamua kujibu mapigo. Na kujibu mapigo haya, yeye Marekani akaamua, Donald Trump akaamua kuweka ushuru wa 100% kwa bidhaa za China. Ushuru wa 100% kwa bidhaa zote za China zinazotoka China. Maana hapo wanauziana vitu vingi sana kutokea China huko, useme simu, mikoba, nguo, maona haya vifaa hivi vya kisayansi, kuna hizi chip hizi za simu, kompyuta na vitu kama hivyo. Nitakuelezea vizuri zaidi hapa, utaweza kuelewa. Jambo ambalo Wachina na wao wamesema wako tayari kujibu mapigo, wako tayari kwa chochote. Na ndio maana utakumbuka kauli ya Xi Jinping aliyosema dunia ichague moja kati ya mawili, vita au amani, na sisi tuko tayari kwa kila kitu. Na tayari serikali ya China imesema iko tayari kwa ushuru, kama ni vita hivyo vya kiuchumi, wao wako tayari, na kama ni meza ya mazungumzo, mlango uko wazi. Yaani Marekani yeye mwenyewe aangalie ni nini cha kufanya. Na ndio maana unaona mshauri wa masuala ya kiuchumi wa Marekani aliwahi kuongea akasema Marekani imeanzisha vita ambavyo hakuna mshindi ila kuna maluza. Umeona, kuna yani ni kushindwa tu, ndio kauli ambayo aliitumia huyu ambaye ni tunamuita ni mshauri wa masuala ya kiuchumi wa Marekani, ndicho alichokuwa amekiongea. Na haya yote yanakuja ni kutokana na nini sasa? Ni kutokana na kwamba Donald Trump yuko pale na ile kauli yake ile ya Make America Great Again, MAGA. Hiyo ndio ambayo sasa inagharimu, na hajui sasa ni wapi pa kui Make America Great Again. Wakati huo anajaribu kuanzisha migogoro ambayo haina maana yoyote ile. Ukumbuke, kwa sababu kwa masuala ya kijeshi mfano, kuna vipengele muhimu sana ambavyo Marekani anamtegemea Mchina. Yaani kuna mambo mengi kwenye teknolojia ya jeshi la Marekani. Kuna vipengele vingi sana ambavyo vinatokea wapi? Yaani ni Mchina ndio anayetengeneza. Ndugu zangu, ni mtakumbuka hii iPhone nafikiri ni 16 Pro Max. No, 16 ni 15 kama sikumbuki vizuri. Unajua ile simu ukiikuta huku dukani ni, sasa mimi naongelea kwa bei hizi za huku kwetu Bongo, 16 Pro Max. Naongelea kwa bei za huku kwetu Bongo ni zaidi ya milioni 2. Hiyo simu ukiikuta huku, ambayo tunasema ni zaidi ya dola 1,000 hata Marekani nadhani.
Kinunua ile simu utaambiwa labda ni dola 1,200 au na 300, inategemea. Inaweza ikaenda mpaka dola 1,500. Lakini ile simu naambiwa kwa China ikitengenezwa mpaka kukamilika ni dola 10 tu. Na hizo dola 10 ni sawa na shilingi 25,000 ya Kitanzania. $10 kukamilika kwa ile simu kutengenezwa. Lakini ile simu sasa itoke hapo, ianze sasa process na nini, kwa sababu kumbuke michoro hii inachorewa Marekani, California. Ndio maana unakuta pale imeandikwa design in California, assembled in China. Yaani Wachina ndo wameiassemble ile simu. Na wao wameiassemble kwa dola 10 tu. Lakini ikienda huko sasa ikawekwa ile nembo ile pale ya Apple, lile lililong'atwa upande, ndio inapanda kutoka dola 10 mpaka dola 1,000 na. Umeona? Haya. Tunakumbuka Wachina kwenye huu wakati huu ambao ndio Donald Trump ameweka hivyo vikwazo, wakaelezea kuhusiana na hizi brandi kubwa kama Gucci vile na brandi zingine. Wakaelezea kwamba wakuta ule mkoba ule mtu anaununua, wale watu wanaopenda kununua brand, kwa sababu kuna watu wengine hawavai nguo mradi ni nguo, no, au hawanunui mkoba mradi ni mkoba, au hawanunui gari mradi ni gari linatembea lina matairi manne, no, wao wananunua kutokana na brand. Ndio maana unashangaa mtu ameenda kununua gari milioni 800, lakini unashangaa mbona hili gari angepata hata la milioni 70 ambalo liko vizuri tu. Unakuta yeye anachokinunua pale ni brand. Ndio maana unakuta kutokana na brand gari ni kubwa vile vile, zote ni SUV, lakini hili linauzwa milioni 80, hili linauzwa milioni 500. Kwa nini? Kwa sababu ya brand. Kwa ndivyo. Sasa wale wanaopenda brand kununua hizo brand, ndio hiyo unaona kama Gucci. Gucci mkoba ule mtu anaununua kwa dola 38,000 mpaka dola 40,000, ambayo ni sawa na milioni 100 ya Kitanzania. Mkoba ule wa kubeba hivi. Na ule mkoba wa China wanakuambia wakienda kutengeneza kule China, kwa sababu ni leather inatengenezwa kule China, ukitengenezwa gharama zake ni dola 1,400. Hebu niambie, kutoka dola 1,400 ambayo kwa Kitanzania ni sawa na kama milioni 4, leo hii ukienda ukiwekwa tu ile brand pale ya Gucci unapanda bei mpaka dola 40,000. Yaani kutoka milioni 4 mpaka kwenda milioni 100. Ndio hiyo sasa tunakumbuka Wamarekani wakaanza kulalamika, wakawa wanasema oh, kumbe hivi vitu yani tunauziwa ni hela kidogo, na wengi ilikuwa hivyo. Mchina hiyo walipokuwa wameitoa hiyo. Kwa hiyo ikawa iko hivyo. Kwa nini? Kwa sababu Marekani anamtegemea sana Mchina katika product nyingi ili kuweza kuzalisha, kwa sababu China kuna watu wengi, idadi kubwa ya watu, kwa unapata ile tunaita cheap labor. Marekani ukitengenezea Marekani vitu vya namna hiyo, manake bei itakuwa iko juu sana. Lakini Marekani alichokuwa anakisema au Donald Trump alikuwa anasema tunataka viwanda virudishwe nyumbani ili watu wa nyumbani hapa waweze kunufaika. Lakini sasa swali linakuja, kwa population ya Marekani, je, wanaweza kweli kuzalisha bidhaa ambazo Mchina anaweza kuzizalisha? Kwa sababu Mchina pale kuna population kubwa sana ya watu, ndio maana unaona sasa kuna swala kama hilo. Kwa hiyo hii ndio ikawa inapelekea mambo yakawa kwa namna hiyo hapo ambayo yako hivyo. Kwa sasa Mchina naye amesema yeye yuko tayari kwa chochote. Ukiweka ushuru, ukipandisha ushuru kwa 100% na mimi niko tayari. Mimi naweza nikakupandishia mpaka 500. Mimi sijali. Huyo ni Mchina Bwana Xi Jinping ambaye ndio rais wa China, ambaye Marekani kimsingi au kiufupi anamuogopa sana Mchina, isipokuwa tu haongei. Ndio maana unaona anachojaribu kukifanya ni kuendelea kuweka vikwazo zaidi, kuendelea kupandisha ushuru kwenye bidhaa hizi ambazo ni bidhaa za Mchina, ili hali Marekani mwenyewe anamtegemea Mchina kwa asilimia kubwa sana sana, hususan kwenye madini adimu haya ambayo sasa ndio yanayofanya baadhi ya components ziweze kutumika kwenye teknolojia ya kijeshi ya Marekani, hususan katika jeshi la Marekani. Swali, unafikiria dunia inaelekea wapi? Kwa sababu mwisho wa siku utatengeneza blocks mbili ambazo kiuchumi itakaa hivyo, kwa sababu wao Wachina Kama hawa wao wanataka kudili na sisi kiuchumi, kutuwekea vikwazo kwenye swala zima la uchumi, sisi tutadili nao kwenye teknolojia, kwa sababu teknolojia ya Marekani components nyingi sana zinatokea China. Ona, kwa ndio maana Mchina amesema hivyo, kama watadili na sisi kwenye swala la kiuchumi, sisi tutadili nao kwenye teknolojia. Mchina kwa sasa namna alivyo ni maji yale, huwezi kuyakwepa. Usipoyanywa utayaogea, usipoyaogea utayapikia, usipoyapikia utahitaji kufanyia usafi ama kufulia nguo. Mchina ndivyo namna alivyo kwa sasa. Asanteni sana wanakuwa Mwafrika, shukrani sana.